Mambo saba ambayo ni virutubisho vya upendo. Na ngoja nikwambie jambo la msingi sana na la ajabu sana ambalo kwa kweli ukilizingatia litakuwa ni baraka kwako. Lakini jambo ambalo tunataka tuliangalie ni upendo, upendo ndani ya ndoa. Upendo. Na kwa bahati mbaya upendo umekuwa ni bidhaa ambayo ni bidhaa nzuri, lakini ikitengenezwa na ikiwekewa mbolea, ni bidhaa nzuri ambayo inafanya kila mwanandoa amfurahie mwenzake. Upendo ni bidhaa nzuri sana. Na kwa nini ninakuambia ni bidhaa? Ni kwa sababu kila unalolifanya ukilifanya kwa upendo linamfurahisha mwenzako, lakini usipolifanya kwa upendo tayari bidhaa inakosa thamani yake. Inakosa thamani yake. Na leo tutaangalia kidogo. Upendo ndani ya nyumba. Upendo ndani ya nyumba. Upendo umechukua nafasi kubwa. Lakini wakati mwingine ni kana kwamba tunaona kana kwamba upendo una kasehemu kadogo sana ndani ya nyumba. Unajua, ninapoongelea habari hizi, naongelea baina ya pande kuu mbili. Ninaongelea hapa jinsia mbili tofauti ambao tayari walishaunganishwa na Mungu na ni kitu kimoja. Na ndicho ninachokiongelea, upendo huu, upendo. Upendo. Na ndio maana nikakwambia imekuwa ndani ya nyumba imekuwa ni bidhaa, ni bidhaa. Lakini upendo unapaswa uzingatie vitu gani ili uwe na matunda? Jambo la kwanza, kupalilia. Ni bidhaa hii. Lakini jambo la pili, kurutubisha. Jambo la tatu, kulinda. Mambo matatu ya msingi sana ndani ya ndoa. Upendo. Kwa nini tunaongelea habari ya kupalilia? Kwa nini? Unafanya jambo ambalo kwa kweli halitamuuzi mwenzako. Yaani nikilifanya kama baba halitamfanya mama apitie ugumu wa kuwaza na kukosa majibu. Lakini akilifanya mama halitanifanya mimi mwanaume mtu kwamba nifikie hatua niwaze na kukosa majibu. Na nikitengeneza mahusiano yangu ama ndoa yangu nikitengeneza kwa mazingira hayo, tayari ninaelewa kwamba ninaanza kupalilia upendo. Haleluya. Wangapi wananielewa kidogo? Haleluya. Ninaanza kupalilia upendo. Lakini jambo lingine, kurutubisha. Tutawezaje basi kurutubisha? Tutawezaje kurutubisha upendo? Tutawezaje kurutubisha upendo ndani ya ndoa? Sikiliza nikwambie, pata nafasi ya kupika mama. Mama, pika chakula kizuri ambacho kitamfanya mwanaume akikiangalia tayari anakumbuka, anafurahia upendo ndani ya pika chakula ambacho kinamshawishi basi baba akikaa anaona mama kafanya kitu ambacho ni kizuri. Waingereza wanasema amazing. Haleluya. Unarutubisha upendo, unarutubisha upendo. Kulinda upendo. Kwa nini tunajifunza tena hili? Tuangalia kwenye kulinda upendo hapa sasa ni usafi. Usafi. Usafi una nyanja kubwa sana. Ninataka nigusie kidogo, maana nimekuambia habari ya virutubisho vya upendo. Nikwambia habari ya virutubisho vya upendo. Usafi. Usafi tunapoangalia sasa, mama, hakikisha mazingira ya nyumba yako ni masafi. Lo, ni masafi.
Hakikisha pale ndani ni kusafi. Hakikisha kitanda chako kimekaa vizuri. Hakikisha maeneo yako ya nje ni masafi, ni mazuri. Sikiliza nikwambie, wanaume wengi wanapenda mazingira ya nyumbani kwao, na hii ni pamoja na usafi kwa ujumla, yawe masafi. Haleluya. Yawe masafi. Na ndio maana wakati mwingine hata wewe mwenyewe mwanaume anatamani mke wangu angalau avae vizuri, awe vizuri, anajivunia. Sikiza nikwambie, wakati mwingine kuna sehemu nimeona mwanaume akamuona mke wake ametangulia, akasimama akamwangalia, akatingisha kichwa. Nikamuuliza rafiki, vipi tena? Akasema chombo changu hicho. Haleluya. Nikamwambia, kwani kuliko? Nakwambia kwanza angalia yuko vizuri. Sikiliza nikwambie, hata sisi tunahitaji usafi. Hebu wanaume tukutane kidogo hapo juu. Sasa haleluya. Na hivyo hii ni bidhaa. Na inapofikia hapo ukashindwa kufanya hivyo, ukashindwa kuzingatia, ukashindwa kutembea katika mchakato huo, tayari unashindwa kutembea katika virutubisho vya upendo ndani ya ndoa. Kumbuka naongelea usafi. Na usafi huu hakikisha pia hata mazingira ya vyombo ndani ya ndoa, vyombo ndani ya nyumba, vyombo pale jikoni. Sasa wakati mwingine unakuta sufuria imetupwa, wakati mwingine imetupwa tu pale, ikihitajika kwenye mapishi ndio inachukuliwa, inasuzwa kidogo, inaenda jikoni. Hapana, huo sio usafi. Hapo ni sikiliza nikwambie, ni kana kwamba unaigiza. Sikiliza nikwambie, ni lazima uzingatie usafi ili baba anapotembea, anaporudi, tayari akili yake imetengenezwa vizuri, kwa sababu anajua pale nyumbani nina mtu ambaye anaweza kuipamba nyumba. Anaweza, anaposimama akikuangalia, anapoangalia ulivyopanga pale ndani, ni kana kwamba hatamani kwenda mahali popote, ni kana kwamba anatamani akifika angalie tu nyumbani kwake, kwa sababu kumetengenezwa. Haleluya. Sasa wakati mwingine hata vitanda vyetu kilivyowekwa tangu kilivyonunuliwa ni hapo hapo. Ni hapo hapo. Badilisha hata mkao, wakati mwingine unakiweka hivi, wakati mwingine unakiweka hivi, angalau hata baba akija akiangalia sema yes, leo kumbe tunahamia huku. Sikiliza nikwambie, huu ni usafi. Bwana asifiwe. Ni bidhaa hii. Ni bidhaa, na sikiliza nikwambie, ni bidhaa adimu sana. Zingatia ndani ya ndoa, utaitengeneza ndoa yako itakuwa salama. Haleluya. Ni bidhaa. Ni bidhaa. Na ukashindwa kuzingatia hayo, ukashindwa, tayari unaingia kwamba bwana, mimi kwangu hakuna maelewano. Kwangu hakuna maelewano. Ukifika hapo unaanza kufunga breki kidogo. Unaanza kufunga breki. Unaanza kusema sasa mimi na huyu mwanaume ni kana kwamba hatuelewani, ni kana kwamba tu nimelazimishwa. Hujalazimishwa, umeshindwa kuzingatia vile virutubisho vya ndoa. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini hapo hapo kwenye usafi, hapo hapo kwenye usafi, zingatia swala la usafi hata wa mavazi yako kwa ujumla. Bwana asifiwe. Mavazi ya mme wako kwa ujumla. Sikiliza katika kitabu cha Waebrania 13 na mstari wa 4. Asema ndoa iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi, kwa maana washerati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Bwana asifiwe. Malazi yawe safi. Tunapoongelea malazi, tunaongelea malazi na usafi kwa ujumla. Na ndoa iheshimiwe na watu wote. Haleluya.
Bwana asifiwe. Na ikiwa basi hivyo tufanye nini basi? Bado Mungu angalikuwa anatupenda, bado Mungu ana mpango wa kutuokoa. Na kwa sababu Mungu ana mpango wa kutuokoa, masomo haya yakabaki kuwa mbaraka kwa wanandoa. Tukabadilishe mtizamo wetu. Mama, fanya jukumu lako. Mama, baba, fanya jukumu lako ili ukae salama, ndoa yako uirutubishe. Haleluya. Nipende kukukaribisha katika somo la kesho. Somo la kesho, somo ambalo ni mbaraka wa namna pekee, somo ambalo na kichwa kinachosema kufirisika kiunyumba. Kufirisika kiunyumba.